Kwa hiyo kuna wengine kama nilivyotangulia kusema wanajua lakini wanafanya makusudi ama wanaendelea kutowathamini wake zao au kutowaheshimu wake zao, kitu ambacho huwa inapelekea msisimko katika upande wa tendo la ndoa kupungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia sehemu nyingine ambayo wanaume wengi huwa wanakosea ni katika swala la usaliti. Usaliti ama kujihusisha mahusiano na mwanamke mwingine ambaye ni wa pembeni sio vizuri hata sio kidogo, japokuwa wengi mwanzoni wanapokuwa wanaanza huona kama ni kitu cha kawaida, huona ni kitu ambacho hakina madhara, lakini madhara yake huwa yanakuja kuwa makubwa sana hapo baadaye, hali ambayo mwisho wa siku huleta migogoro, huleta mvurugano ndani ya nyumba, wanawake kupoteza msisimko wa tendo la ndoa kwa sababu tu ya usaliti ambao wanatokea kwa baadhi ya wanaume. Kwa hiyo ni moja ya kipengele pia ambacho wanaume pia wengi wanakosea. Lakini pia sehemu ya mwisho ambayo nataka kuongelea katika hii mada ya leo kwamba wanaume wanakosea wapi ni masuala ya kutanguliza pesa mbele. Tunaamini pesa ni kila kitu, lakini katika swala la mahusiano huwa nakataa kila siku. Pale unapokuwa umeanzisha mahusiano na mwanamke, umeanzisha mahusiano na mtu fulani, halafu ukatanguliza pesa mbele kwa kuona kwamba nikifanya hivi huyu mwanamke atanipenda zaidi, ama nikifanya hivi nitaonekana mimi ndio mwanaume wa kweli, kumbe sio kweli. Tayari unakuwa unatoka katika ile misingi sahihi ya mapenzi, misingi sahihi ya kimahusiano, kitu ambacho sio kizuri hata kidogo. Kwa hiyo mtazamaji ambaye unatazama channel hii, kama wewe ni mwanaume, hebu nenda kwa namna moja ama nyingine. Hii ni sehemu ya pili ya video ambayo nimeelezea wanaume wanakosea wapi. Ipo sehemu ya kwanza pia katika ukurasa wangu huu, katika channel yangu hii, iangalie pale. Lakini pia kwa yule mtazamaji ambaye ni mara yake ya kwanza anaangalia channel hii, mimi naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi, napatikana Mbeya, eneo la Mbalizi ZZK, karibu na benki ya NMB Usongwe. Endapo unatazama video kama hii, natamani pia baada ya kumaliza kuangalia video, hebu nenda kwenye kitufe cha kwenye subscribe ama kujisajili, subscribe pale ili pindi nitakapokuwa naweka video zangu uweze kujifunza. Ni nafasi ya kipekee ambayo Mwenyezi Mungu ametupa na hatuna budi kuweza kuitumia pale ambapo tunapata nafasi, basi kwa namna moja nyingine tutaweza kuelimishana. Kwa hiyo najitahidi kila siku nitakuwa naweka angalau video moja, na ratiba nyingi na mambo mengi ambayo nimenibana. Sasa hivi ni karibia saa 7 usiku, lakini najitahidi niweze kuweka video nyingi. Lengo ni kwamba sote kwa pamoja tuweze kujifunza na kuweza kupata elimu. Kwa hiyo subscribe katika channel yangu, lakini pia usiache kushirikisha wengine pia. Lakini pia hata kama uko Facebook, uko Instagram, kwenye mitandao ya kijamii, kokote unakopata video hii, nawe pia nakukaribisha, unaweza pia ukakaribisha marafiki zako wakaweza kusubscribe channel hii, wakaweza kuangalia na kuweza kujifunza. Lengo langu mimi kama Dr. J, lengo mimi nipo kwa ajili ya kusuluhisha, nipo kama suluhisho la mahusiano. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kusuluhisha mahusiano, nipo kwa ajili ya migogoro mbalimbali. Kama unahitaji ushauri na saa kwangu, kuna gharama ndogo ambayo utahitaji uweze kunilipa pindi utakaponipigia simu. Kuna gharama, nitakuchaji gharama ya shilingi 5,000 kwa ajili ya ushauri na saa. Naomba uweze kulizingatia ili utakaponipigia simu kwa ajili ya ushauri na saa, nitakuchaji gharama ya shilingi 5,000. Haijalishi kama uko nje ya Mbeya, kama uko ndani ya Mbeya unaweza ukaja moja kwa moja ofisini kwangu Mbalizi ZZK, karibu na benki ya NMB Usongwe. Napatikana ofisini kwangu kuanzia siku ya Jumapili mpaka siku ya Ijumaa, kasoro siku ya Jumamosi peke yake ndio siku ambayo huwa naenda kwa kanisani kuabudu. Kwa hiyo kwa wale ambao wako ndani ya Mbeya unaweza ukafika ofisini kwangu hapa hapa eneo la Mbalizi ZZK, karibu na benki ya NMB Usongwe. Na kwa yule pia ambaye ni mgeni anatazama channel hii, anatamani kuweza kupata mawasiliano yangu, mawasiliano yangu ni haya hapa: 0745218212, 0745218212. Niweze kuwatakia usiku mwema, Mungu akitujalia mpaka kesho tukijaliwa. Asante, God bless you.